Zaburi 31, na tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 31. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiye ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Na wachukia au washikao yasiyofaa yenye uongo, bali mimi namtumaini Bwana. Na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Umeijua nafsi yangu tabuni, wala ukunitia mikononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. E Bwana, unifadhili, maana ni katika dhiki. Jicho langu limenyauka kwa masumbufu, naam mwili wangu na nafsi yangu. Maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Nimesauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila waondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. E Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita. Waaibishwe wasio haki, na wanyamaze kuzimuni. Midomo ya uongo iwe na ububu, inenayo mwenye haki maneno ya kiburi, kwa majivuno na dharau. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele za wanadamu. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwako kwako. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Bwana ahimidiwe, kwa maana amenitenda fadhili na za ajabu katika mji wenye boma. Nami nalisema kwa haraka yangu, nimekatiliwa mbali macho yangu, lakini ulisikia sauti ya dua yangu wakati nilipokulilia. Mpendeni Bwana nyinyi nyote watawa wake. Bwana wahifadhi waaminifu, umlipa atendaye kiburi malipo tele. Iweni hodari, mpige moyo konde, nyinyi nyote mnaomngojea Bwana. Sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimetoka nyumbani, nimekukimbilia wewe. Kwa nini nimekukimbilia wewe? Nisiaibike milele. Baba, nimekuja nyumbani mwako, aibu ni nyingi zanizunguka, aibu za magonjwa, aibu za chakula, aibu za umaskini, aibu za kukemewa, aibu za kuchukiwa, aibu za wenye hila. E Bwana, nimekukimbilia wewe, naomba Mungu wangu uniokoe, uniponye. Wewe uponyaye nafsi na roho, ponya nafsi yangu, ponya mwili wangu, ponya roho yangu katika jina la Yesu. Baba, nimekuja kwako, ninaomba jioni leo, kwa sababu nimeingia nyumbani mwako, waaibike, wafedheheke, warudishwe nyuma wanaonitakia mabaya, waaibike, wafedheheshwe, warudishwe nyuma wanaonisimangiza kwa mabaya, katika jina la Yesu. Bali mtumishi wako Bwana, nimekukimbilia wewe.
Wewe uliye boma langu, msaada wangu, najua nimehifadhiwa. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kupitia ibada hii Bwana, ninapoenda kukuimbia, napoenda kusikia neno lako, e Mungu wangu, kwa nguvu ya msalaba ukashusha uponyaji ndani yangu, ukaniweke huru kwa damu ya Yesu. Nena nami Bwana, nisaidie jioni leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.